Unaambiwa usimkatie mtu tamaa. Ni namna gani huo mchezo utakapokwenda kuchezwa Ngao ya Jamii majira ya jioni? Nani atakayekuwa bingwa kati ya Simba au Yanga? Nani atamfunga mwenzake? Huku Yanga wakiendelea kujitanabaisha kwamba wakiendelea kuhanikiza na kuita kwamba da mai wangu, mai mai mai, huyu asumbui, huyu apindui. Je, na Simba wataenda kinyonge kama siku zote jinsi wanavyoenda? Na mnajua kwamba ni namna gani huo mchezo unapokuwa na pressure kubwa, na mwamuzi wakati kama mnavyomjua Arajiga hajawahi kukoseaga kabisa. Njoo kwenye comment niambie nini leo Arajiga atakachokifanya dhidi ya mpinzani wake ambaye kulikuwa na malalamiko mengi sana. Simba wakaendelea kulalamika na kuhanikiza kwamba huyu referee hawamtaki. Njoo kwenye comment embo niambie kwamba ni nini Simba watafanya. Je, watakataa uteja kwa Yanga au Yanga ataendeleza ubabe wake kwamba kama wanavyoita mashabiki kwamba huyu ni mai wetu? Na vile vile tuliona uongozi wa Yanga ukisema kwamba kuna mtu kaja kuiba kikombe hichi Ngao ya Jamii, anayemtafuta mwizi wake ni nani aliyeiba. Sasa wewe mwanamichezo njoo tuambie. Na vile vile kama bado hujaungana na sisi, tafadhali hebu subscribe chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote za michezo pindi tu zinapotoka. Wewe uwe mtu wa kwanza kuzipata. Yes, baki na mimi, njoo tushirikiane ujue ni namna gani michezo inavyoenda kwa ujumla. Hizi ni fact kabisa kwamba tukiangalia kwamba ni timu ipi yenye kikosi kipana na kikosi bora zaidi kati ya Yanga au Simba. Mashabiki wanahanikiza kwamba wao wanajikuta kwamba ni bora kuliko huyu, na huyu anasema kwamba mimi ni bora na kikosi kipana na wachezaji wazuri, wachezaji wangu watafanya maajabu kutokana na tumeona profile ya wachezaji kina Peter Shalulile, kina Selemani Mwalimu, kina yani wako wengi, Okero, bahati mbaya Pacome Zouzoua hatakuwepo katika sehemu ya mchezo, hata kwenye usajili wake Pacome hajakuwako. Hii ni nini? Inaenda kuanikiza vipi kwamba wale wasumbufu wote, unajua kabisa kwamba Selemani Mwalimu ataenda kuchukua nafasi ya Mzize. Mzize bado hajakuwa recovered kabisa kwamba kutokana na majeruhi aliyopata msimu uliopita kuja msimu huu mpya. Amekaa msimu mzima hakuweza kushirikiana kwa ligi yoyote. Alicheza mechi moja tu, lakini alishindwa kufanya performance ile kama walioizoea kwamba ni namna gani yeye ni mchezaji mshambuliaji wa namna gani. Vile vile tunaenda kwenda kuiona kwa Simba. Je, Simba imeathirika kwa upana zaidi kwamba kuchukuliwa Selemani Mwalimu? Mimi naweza nikasema ni no. Selemani Mwalimu alikuwa ni addition X factor wa mwalimu, ni X factor wa mwalimu baada ya, lakini alikuwa haanzi Selemani Mwalimu kama mshambuliaji kiongozi katika safu ya ushambuliaji pale Simba Sport Club. Na hii Mwalimu Beka hajateteleka na haijamwadaisha na wala haikumpa pressure yoyote kwamba Selemani Mwalimu kuondoka haijamsumbua katika kikosi chake cha ushambuliaji, na vile vile atasimama na mshambuliaji kama Ibrahim Doumbia kwamba kuwa kiongozi, lakini huku nyuma yake akitokea Elie Mpanzu kuwa namba 9 mviziaji zaidi au mhanikizaji, lakini goli lake kubwa ni kwa Ibrahim Doumbia. Nini tufanye kwamba, na vile vile tunaona kwamba Simba haijabomoa sana kikosi kikubwa sawa, kwamba Yanga tunaona wana profaili kubwa ya wachezaji wao, na vile vile bado kwamba huyu Manqoba ni bado mgeni. Mwalimu gani atakao ni mwalimu kwamba bado hajajua kuwa na hao wachezaji kwamba kuitengeneza ile link up ili wachezaji waweze kukop kwa pamoja zaidi ili waweze kufanya kitu kizuri zaidi.